Bwana Yesu na asifiwe. Asubuhi ya leo ni siku ya Jumamosi ambapo tunafaa kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana kama alikuwa tu pamoja nasi wakati ambapo tulikuwa tunaanza hii wiki, na sasa tunaendelea na kuona kwamba inamalizika, neema yake ikiwa imetubeba, ikiwa imetufunika, nguvu zake zikiwa juu yetu, tunafaa tu kumshukuru. Ingekuwa ni nguvu za binadamu, wengine wetu hata wiki ingeisha. Maybe hata wewe mahali ambapo upo kwa sasa ukishuhudia wema na fadhili za Mwenyezi Mungu, haungekuwa bado. Maana kuna wengi ambao wanaumia kwa sababu yako wewe, Mwenyezi Mungu kuendelea na kukulinda, kuendelea na kukuinua, kuendelea na kukuonekania katika mambo mengi. Kwa hayo yote, ninajaribu kukuonyesha kwamba kuna haja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kila wakati, maana imegharimu tu nguvu zake. Basi karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, tuzidi kubarikiwa pamoja, tuzidi kuogelea ndani ya haya manyunyu ya baraka ili kuweza na kupokea baraka kwa wingi kutoka kwa yale mafundisho ambalo tunaletewa na mtumishi wake ambaye ni Pastor Zacchaeus Kaesa kutoka kanisa la ABC Konza City, Mukaa Pastorate, Makueni Sub Headquarter. Natumai kwamba uko tayari kabisa ili ukaweze na kuchota baraka za Mwenyezi Mungu kupitia hiki kipindi. Karibu.
Mpenda mtazamaji, karibu siku ya leo ili tukapate kushirikiana katika neno la Mungu katika kipindi Manyunyu ya Baraka. Naomba tupate somo katika waraka wa pili wa Timotheo, sura yake ni ya 4 aya ya 7 na ya 8. Nimevivika vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, Mungu mtakatifu, Mungu uishie milele, tunajongea mbele zako asubuhi njema ya leo tukiwa na shukrani zisizo na kifani mbele zako kwa ajili ya kibali cha uhai. Pokea sifa na utukufu kwa ajili ya yote. Wakati huu Baba, mtazamaji ameamka, Bwana tunaomba ukapate kumlinda na uwe pamoja naye, haswa wakati huu utakaokuwa na kipindi hiki cha kulisikia neno lako. Baba, umuandae moyoni mwake. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba. Amen. Mtazamaji wangu, tazungumzia sana juu ya kukamilisha safari nzuri. Safari huanza na safari linakuwa na mwisho. Safari kunayo matatizo mengi. Kwa hivyo inategemea unaenda safari ya aina gani. Kwa sababu wakati unapozungumza nao kuna safari ya kusafiri mbali kwa mguu. Kuna safari ya kwenda ukitumia magari ama gari. Na hiyo yote ni safari. Lakini elewa ya kwamba safari iko na matatizo mengi. Kwa sababu katika safari kuna njaa, katika safari kuna kiu, katika safari kuna kuchoka, na katika safari pia kuna mambo mengi, hata wakati mwingine kuenda na kupumzika kando kando ya njia, kwa sababu safari ni ya miguu. Hiyo ni kuelewa ya kwamba sasa safari iko na changamoto zake. Na kama vile nimesema, mtazamaji, mpaka uvumilie ili mwishowe ufike salama uendako. Wakati huu Paulo alisema ya kwamba amevika vita vizuri ama ameumaliza mwendo. Sasa wewe uko katika safari, mimi niko katika safari. Pendwa mtazamaji, kumbuka ya kwamba upate kuelewa kwamba mwaka jana hiyo yote kutoka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, yaani siku 365, yaani hiyo tu ilikuwa ni safari. Tazama vile Mungu amekuongoza kukiwa na changamoto zake, kama vile nimetangulia kusema.
Labda magonjwa yalitokea, Bwana akakupa uponyaji. Labda kulikuwa na changamoto za kila aina, kukosa fedha ama pesa, na hata pia kupungukiwa, na hata mengine ni njaa na mambo aina mbalimbali. Lakini hayo yote, mpendwa mtumishi wa Mungu, mtazamaji, Bwana amekuvukisha kwa neema na mapenzi yake. Tunasema haleluya, tunasema Bwana asifiwe, kwa sababu umeweza kuvuka mwaka salama, na hata pia umeweza kuona ushindi wa kuwa tena katika safari nyingine ya mwaka wa 2026. Kuvumilia ili kumaliza mwendo. Mwaka uliopita, kama vile nimetangulia kusema, kuliweza kuwa na changamoto zake, na hizo zote Bwana alikufanikisha, na wewe ni mzima pale ulipo. Labda unaketi, labda unatembea, elewa hayo sana moyoni mwako, eti ya kwamba ni uwepo wa Mungu, si kwako mwenyewe na si kwangu mwenyewe, ila ni neema na baraka zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo, pamoja na changamoto zisikufanye uache kuendelea mbele na safari, zisikufanye urudi ati ukatishe safari. Hii safari nimesema ya miguu, mtu hata anaweza potea njiani kwa sababu hajui njia, anaweza uliza njia akose kuelekezwa vizuri na apotee. Mwishowe ni nini, mtazamaji? Mwishowe ni kurudi, kwa sababu safari imekatishwa na kutojua njia vizuri. Lakini hii njia ambayo ninaongea habari yake, njia ya Yesu ni salama. Njia ya Yesu haiwezi kapoteza mtu. Utafika salama mji wa mbinguni, mtazamaji, na ujipe hiyo tumaini na kuendelea. Zaidi ya yote, uliumaliza mwaka. Shukurani kwa Mungu. Je, ulitoa shukurani mbele za Mungu? Ulimshukuru kwa moyo wako? Uliweza kutoa sadaka ya aina kwa ajili ya kumwambia, o Bwana, asante kwa sababu uwepo wako mwaka mzima ulikuwa pamoja nami. Sifa na utukufu ni za Mungu, na kwa sababu yeye ni mwaminifu, ninajua ya kwamba ataweza kukuongoza katika mwaka huu, ataniongoza katika mwaka huu, ili mazuri yakapate kutendeka, ili ale yote ambayo iko katika mpango niweze kutekeleza, atakuwezesha pia nao upate kutekeleza yale ambao umeweza kuketi na kupanga na familia, mambo yatafaulu kwa jina la Yesu Kristo. Mtazamaji, sasa ulivuka mwaka mpya na uwepo wa Mungu ungali pamoja nawe. Una mafikira gani kuhusu kuendelea mbele? Kwa sababu cha maana sana ni kuendelea mbele katika ile safari na si kukatisha na kurudi nyuma. Mungu anataka kukuongoza, Mungu atakupigania, Mungu atakusaidia na Mungu atakuongoza. Mtazamaji wangu, ni jambo la busara kuona ya kwamba unaendelea mbele. Labda unaweza kuwa wakati huu nazungumza nawe umevunjika moyo kabisa, umekufa moyo kwa sababu karo hakuna na tuko Januari. Hiyo ni matatizo moja ya safari. Jipe moyo, Bwana atakutafutia. Bwana anajua kutafutia walio wake. Bwana hawezi kuwaachilia walio ni waaminifu wake mpaka andamane pamoja na wao na kuwasaidia katika kila hitaji ambalo linalomkabili mtu kama huyo. Mungu ako pamoja nawe, atakulinda na atakuongoza na akatafutia nguvu za kuendelea katika kazi mpaka umalize mwendo, kama vile Paulo yeye mwenyewe amesema ya kwamba amevivika vita. Hizo zote ni vita na utazishinda katika jina la Yesu. Mtazame Yesu katika safari. Safari hii mpaka uwe na lengo ama destiny ama mwisho. Pale kuna tuzo ambalo linawekwa kwa wale wanaokimbia vizuri na kumaliza mbio vizuri, akiwa wa kwanza ama wa pili anapata tuzo kwa ajili ya kuvuka mshindi. Wewe utavuka mshindi. Hauko peke yako, Bwana yupo pamoja nawe na atakuwezesha kuvuka sasa na kupata ushindi wake. Je, unahitaji kukumbuka jambo moja liko katika Waebrania sura yake ni ya 12 aya ya 2 na ya 3, ya kuelewa ya kwamba Mungu aliyeanzisha imani ndani yako ataikamilisha mpaka mwisho, kwa sababu tazama, mwanzilishi wa imani ulio nayo ndiyo atakayeikamilisha hata nyakati za mwisho, naye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Baraka za Mungu ziwe pamoja nawe, na yale mambo ambayo unatarajia umeyapanga na unaomba kuona ushindi, Mwenyezi Mungu atakuwezesha. Mwenyezi Mungu atakusaidia. Mwenyezi Mungu atakubariki. Huu ni mwaka wa neema na baraka. Yatakamilika yote kwa jina lake, na utapata uwezo na nguvu ya kumshukuru mwisho wa mwaka huu. Kwa hivyo atakupigania kwa maadui, utashinda, na jipe moyo. Bwana ibariki neno lake. Tuombe mtazamaji. Baba na Mungu wetu, Mungu ishie milele, tunasema ni asante kwa ajili ya neno lako lile ambalo limetufunza ya kwamba Mungu kuwa washindi. Mungu, tunaomba ya kwamba katika safari yote ya mwaka huu utakuwa pamoja nasi, utakuwa pamoja na yule mtazamaji. Hata kama ni mgonjwa, tunajua kuna tumaini la kupona. Baba, msaidie katika jina lako takatifu. Hata kama kuna changamoto anazozipitia, Baba, mpe njia, kwa sababu wewe ni njia ya kweli, ili Mungu akapate kuona uwezo wako ukifanya kazi ndani yake, na jina lako litukuzwe. Barikie kila familia mikononi mwako ya yule mtazamaji, na uzidi kuwa pamoja naye. Mpe kuona heri na fanaka katika mwaka huu wa 2026 mikononi mwako. Neno lako likazidi kudumu katika moyo wake. Utulinde na utubariki. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu tumeomba. Amen.
Sisi kama waumini ama Wakristo tunafaa kudumisha, yani kudumisha imani yetu mpaka dakika ya mwisho. Tunafaa na kusimama imara mpaka dakika ya mwisho. Tumeona hapa Paulo, yani akisema kwamba ameweza na kupigana vita mpaka the last minute. Vita, yani na Mwenyezi Mungu akaweza na kumshikilia. Vita iliyo njema, ameweza na kumaliza mwendo, akaweza na kumaliza salama. Wewe utamaliza ukiwa wapi? Ukiwa upande upi? Utamaliza salama ama utamaliza vibaya? Kumbuka kwamba heri mwisho, yani ulio mwema, kuliko kuanza vizuri na kuja kumaliza vibaya. Dumu hapo hapo. Dumisha imani yako. Shikilia hapo ambapo umeweza na kushikilia. Simama imara. Sitahimili majaribu, changamoto. Tuombe Mwenyezi Mungu akatushike tu mkono, akazidi na kutuongezea nguvu, maana peke yetu hatuwezi. Peke yetu kustahimili majaribu, changamoto ni vigumu sana. Lakini Mwenyezi Mungu akiwa upande wetu, akiwa ametushikilia, yani nguvu zake zikiwa juu yetu, hakika tutaweza na kuibuka washindi. Tutaweza na kuendelea na kupigana hii vita. Tutaweza na kumaliza mwendo salama, tutaweza na kumaliza kwa ubaya. Tutamaliza tukiwa na ushuhuda. Wengine wakiwa wanatuangalia wanasema kwamba kama ni fulani ameweza na kushinda jambo fulani, hata nami nitaweza na kushinda. Tukaweze na kujitoa. Na kudumu katika imani, tukijua na kuamini kwamba yani kuna thawabu. Thawabu ya milele kutoka kwa Bwana, hakimu wa haki. Unaweza kukosa haki kwa binadamu, lakini kuna hakimu wa haki ambaye ni Mwenyezi Mungu. Kuna thawabu. Tuzidi na kufanyia hiyo thawabu kazi. Usirudi nyuma. Tazama mbele. Endelea na kujitolea, endelea na kujipeana katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Kuna thawabu. Mbona ufanye kazi ya Mwenyezi Mungu ufike mahali uweze na kuachilia ile thawabu ukaweze na kuikosa? Endelea na kujituma tu, endelea na kujipeana. Mwenyezi Mungu, yani ni maombi yangu siku ya leo, Mwenyezi Mungu akazidi na kukupa nguvu, akazidi na kukuongezea. Kama ulikuwa unahisi kulemewa, mwenzangu, yani mpenzi mtazamaji, usije ukalemewa, usije ukashindwa. Umetoka mbali, unaenda mbali. Mbona huje ukawezi na kushindwa pale ambapo umeweza na kufika? Hapana.
Sitahimili yote. Tujipeane, tujitolee mbele za Mwenyezi Mungu ili thawabu wakati wake tukaweze na kuipokea na tukaweze na kumaliza mwendo salama kama vile mtumishi wa Mwenyezi Mungu Paulo. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Ni siku ambapo ndugu zetu na dada zetu wanaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Kwa wale ambao kuna hafla tofauti, wengine maybe wanalia kwa sababu ya kuacha na wapendwa wao, wanawasindikisha kwa siku ya leo. Mwenyezi Mungu akawapanguze machozi, akawatie nguvu. Na kwa wale ambao wako na hafla za kufurahia, huwa ninawakumbusha kuna haja ya kufurahia kwa njia ambayo inaweza ikampendeza Mwenyezi Mungu. Bye bye.